Tunamshukuru Mungu tumeamshwa wazima, tunaendelea vizuri, tunaendelea na majukumu ya veterinary daily routine, na asubuhi hii tunafanya management ya kupe, tick control. Njia tunayoitumia ni dipping kwa ajili ya kuwaondoa kupe ambao wanasababisha magonjwa mbalimbali, kwa mfano East Coast Fever, anaplasmosis, babesiosis na mengine mengi. Na tiki wanakuwa wako category tofauti tofauti, kuna Boophilus species, kuna Amblyomma species na mengine. Hii ni kwa ajili ya kufanya improvement ya health ya wanyama, na ni hii ambayo inafanya ongezeko la wanyama. Wanyama ili wasaliane lazima wawe na afya, na afya bora inatokana na management nzuri. Kwa hiyo mafanikio ni mchakato endelevu. Mafanikio sio swala la kulala na kuamka. Mafanikio ni programming. Unakuwa na system ambayo una program na system ambayo unawekeza nguvu yako, maarifa yako, muda, lakini pia unafanya ushirika na watu, ndo mafanikio. Huwezi ukawa na mafanikio kwa kuwa mtu mmoja peke yako. Lazima uwe na timu ambayo mnakuwa na the same goal na mna work hard kwa kuachieve ile goal. Kwa hiyo tunaendelea kukusanya maarifa. Maarifa ndiyo yatakayo kufanya ulast long kwenye faculty yoyote ulionayo. Maarifa ndiyo yatakayokufanya uoneshe tofauti. Unaweza mkawa mnafanya kitu kimoja, lakini kwa sababu ya maarifa ukaonesha kitu cha ziada ambacho wengine hawajafanya. Kwa hiyo asubuhi ya leo nipende kushare na wewe kitu kwamba kuwa na idea ni moja au kuwa na wito ni moja, lakini kuwa na maarifa kuhusiana na hicho kitu ambacho natamani kukifanya ni nyingine, na maarifa yanakusanywa siku zote unazokuwa unaishi, siku zote ambazo unavuta oksijeni. Ukiachana na elimu ya darasani, kuna elimu pia ya duniani ambayo hiyo elimu ndio inakuja kudetermine ufanikiwe kwa kipindi kwa kiwango gani. Elimu ya darasani inakupa mwangaza na inakufungua ufahamu. Ni sawasawa na ufunguo wa kufungua mlango. Unafungua mlango, unaingia ndani. Kwa ufunguo unakupa access kuvipata vitu vilivyo ndani. Ni kama elimu ya darasani. Elimu ya darasani inakupa access ya kupata potential ambazo zimo duniani. Kwa mfano, moja ya advantage ambayo unaweza ukaipata kutoka elimu ya darasani, unakuwa familia na lugha tofauti tofauti. Maarifa mengi yamefichwa ndani ya lugha tofauti tofauti, kwa mfano lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo elimu ya darasani inakufungua ufahamu, inakufungua akili, unakuwa na access kupata material na hazina ambazo zimefichwa ndani ya lugha hiyo. Hakuna namna unaweza ukabase elimu ya darasani, hakuna namna. Lakini ukisema udepend kwenye elimu ya darasani, unaweza ukaishia kuwa mtumwa, kutumikishwa. Elimu yetu tulionayo inamwandaa mtu kuwa mwaminifu na mtumishi mzuri. Sasa inategemeana na wito wako. Kama unaridhika kuwa mtumishi, it is better. Lakini kama unatamani kuvuka mipaka, lazima uende maili zaidi ya pale, na maili zaidi ya pale ndo kuwa na access na maarifa. Kila sehemu ambapo kuna maarifa unakuwa na access. Usiwe na boundary ambazo zinakuzuia ushinde kufikia kitu fulani. Kwa hiyo Mungu ni mwema. Waga napenda kusema kwamba masikini ni roho, ni roho ambayo inaondolewa na maarifa ukiplus nguvu za Mungu.
Hapo tayari.
Ukiwa na nguvu za Mungu ni moja. Ukiwa na nguvu za Mungu ni moja. Nguvu za Mungu zinahitaji maarifa. Ukiwa na nguvu za Mungu pia unahitaji maarifa. Kuna masomo na ujuzi. Kuanzia darasa la kwanza hadi form 6 pale tunakuwa na masomo, lakini tukifika university tunaanza kuwa na ujuzi. Ujuzi unaupata kwa elimu kwa vitendo. Kwa mfano kama sasa hivi tumesoma darasani, lakini tunakuja kuimprove.
Unaongea na simu, unaongea na mtu.
Na tunasoma darasani, tunakuja kuimprove. Unaona? Kwa hiyo masomo na ujuzi. Ndio maana mtu anaweza kamaliza form 6 ana masomo ila hana ujuzi. Ila mtu akamaliza VETA ametoka darasa la saba akawa na ujuzi, na ule ujuzi ukampatia kitu. Ni kwa sababu ujuzi ni most potential. Ni kwa nini unakuta kuna changamoto, mtu amemaliza masomo alafu haoni kitu cha kufanya? Ni kwa sababu probability ni kubwa kwamba tunaweza kuwa tunasoma ila ujuzi hatuupati. Kwa hiyo ni nzuri katika kupambana na umasikini tupate ujuzi. Ujuzi ndo maarifa. Maarifa yanafaa yakiwa yanatekelezwa. Ni sawasawa tu na neno la Mungu. Ukilisikia ukaacha kulitekeleza, bado lile neno la Mungu litabaki kama theory na halitakuwa na impact kwako. Unaona, Biblia inaposema kwamba tendo lolote mlitendalo pasipo imani, hilo ni dhambi. Ukisikia Yesu anaokoa alafu ukashindwa kuweka imani ya kuokoka, kuna changamoto. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri na masomo yetu ya vitendo, na tunamshukuru Mungu kwa sababu safari hii ni yeye ameianzisha, na tunakokwenda tuna uhakika tutafika. Tuna uhakika maarifa tunayoitafuta tutaipata, na tuna uhakika pia kwamba Maarifa ambayo tumeitafuta tukiwa bado watoto wadogo, tukiwa bado watoto wadogo, tukiwa wadogo, maarifa ile tuliyoikusanya, uvumilivu, kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba, form 1 hadi form 4, form 5 hadi form 6, hadi saa hizi tuko mwaka wa tatu tunaendelea. Tuna uhakika kwamba maarifa ambayo tunaipata kwa muda, Mungu atatusaidia, tutaitumia kwa ajili ya utukufu wake, kwa sababu kazi iliyo njema ni ile kazi ambayo inakupa tumaini siku zako za mbele, na ni kazi tu moja ambayo inakupa tumaini, inakupa uhakika wa kuishi leo, lakini pia inakupa uhakika wa kuishi milele. Ni kazi ya kumtumikia Mungu, na kumtumikia Mungu kuko kwingi, lakini mimi napenda kumshuhudia Mungu, kushuhudia matendo yake makuu. Napenda kuona watu wengi wakiacha njia zao potofu na kuigeukia njia ya Mungu iliyo kweli. Napenda kuona Yesu akitukuzwa, napenda kuona Yesu akishangiliwa, napenda kuona Yesu akifanya matendo mengi makuu, napenda kuona Yesu akinitumia. Na ni kama vile vile tu kwamba ukiwa na ujuzi, kuna kitu cha ziada ambacho nakifanya ambacho mtu mwingine hawezi kufanya. Vivyo hivyo katika kumtumikia Mungu, tunaweza tukamtumikia, wote ni watumishi wa Bwana, lakini mimi ninapenda kuna ile peculiar property, kuna peculiar purpose, the way, the main purpose ambayo Mungu ameiachilia just to pursue the purpose of God in my life is so good, and the thing that is so potential to follow. Barikiwe sana. Mungu akuongeze, Mungu akufanikishe, Mungu akubariki mashambani, Mungu aongeze kundi la ng'ombe na kondoo. Mungu abariki kazi za mikono yako. Utajiri tunaurithi, nguvu za Mungu zinatusaidia kudefend kile kitu na kuongeza utajiri wa kimungu ulioandaliwa. Mungu anawarithisha wenye haki, alafu Mungu anawapatia nguvu kuviongeza vile vitu ambavyo wamevirithi na kuvifanya wasipokonywe vile vitu visipotee. Kwa hiyo ubarikiwe sana.